Taifa bwana, uchumi eh? Taifa kama halina uchumi bwana, halina maana yoyote. Wa amdadnakum bi amwali, tutawasapoti, tutawapa mali, lakini vile vile wabanina, tutawapeni na watoto wa kiume wengi. Banina, watoto wa kiume, watoto wa kiume ndio taifa, kwa sababu kiasili mwanamke hawi jeshi, hawi askari. Usione mabadiliko tabia nchi eh? Sio yanatokea katika ardhi tu, mabadiliko tabia nchi mpaka kwa wanadamu wenyewe. Umefahamu? Unanielewa? Kwa hivyo Mungu anasema wa amdadnakum bi amwali wa banina, mtazaa watoto wa kiume, majeshi watoke huko, mapolisi watoke huko, usalama watoke huko, valantia watoke huko, wajenzi watatoka huko, wabanina, tutawarejesheeni nguvu, mtakuwa na nguvu tena. Lakini wajaalnakum akthara nafira, tutawafanya kundi kubwa la watu. Wazungu hawataki tuzae kwa sababu tunawazidi eh? Wanaona siku moja hata tukienda kwa maandamano hata risasi hatuna, watatupiga wewe, watakufa wa mbele, wa mwisho watakuja kushinda. Umefahamu? Hawataki hilo. Mungu anasema wa akthara nafira, Mungu atawafanya muwe wengi. Nyie hamtaki kuzaa, mkizaa watoto watatu, hata Mungu tena nipishie mbali hapa nilipo, pishie mbali. Ila qaulihi fa idha jaa wa'dul akhirah, litakapokuja kutokea lile tendo la pili la kumwasi Allah, mshale wa madaraka, mshale wa neema, Mungu atawarejesha tena wale wale watu wenye mabavu wale kuja kuwatesa. Liyasuu wujuhakum, ili kuja kuzitia huzuni nyuso zenu. Waliyadkhulu lmasjida, na waingie misikitini, kama dakhaluhu awwala marra, na viatu vyao na mabuti yao wataingia. Maadamu mtakwenda kinyume na Allah, basi watakuja mpaka na viatu wataingia navyo msikitini, hawataipa misikiti heshima. Ushafahamu eh? Lakini hilo limesababishwa na nini? Na wale watu wenyewe kufanya maasi. Unaelewa? Waliyadkhulu lmasjida alharami kama dakhaluhu awwala marra waliyutabiru ma alau tatbira, na wakiharibu na kukivuruga kila kile walichopata ushindi wakivuruge. Lakini Mungu anasema tena, asa rabbukum an yarhamakum, huenda baada ya hapo Mungu akawarehemu kwa kuwarejeshea madaraka, kwa kuwarejeshea heshima. Lakini wa in udtum udna, mukirudi kufanya maasi tunarudi kuwaletea bakora. Kwa hivyo tunapopambana na maisha, basi kwanza tujiangalie, hatujalikoroga. Tumefahamiana vizuri katika hizo aya eh?